Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kuweka wazi kabisa kwamba yeye mahusiano yake pamoja na Diamond yameweza kufa rasmi, na tunaona kitendo chake cha kuweza kumsupport Alikiba, tunaona kabisa kwamba ameonyesha wazi kabisa kwamba hafichi hata kidogo, kwa sababu tunaona aliweza kuulizwa katika moja ya interview baada ya show ya listening party ya album ya Alikiba, akaweza kusema kabisa kwamba yeye kweli alikataa kufanya kolabo na Simba katika nyimbo ya Nanzaje. Sasa stories zikawa nyingi sana, lakini yeye baada ya hapo akaweza kuposti ni kama ujumbe fulani akasema, "You have got to know when it's dead and move." Unatakiwa ufahamu kwamba imekufa na imeondoka. Hii ikiashiria kabisa kwamba mahusiano yaliyokuwepo kati ya Diamond pamoja na Tanasha rasmi yamekufa. Sasa kumbe bwana, ili jambo limeweza kumfikia hadi dada wa taifa anaenda kwa jina la Mange Kimambi, ambaye ameweza kuzungumzia kwa undani kinagaubaga kuhusiana na mapenzi, ambapo tunaona mapenzi ya Diamond pamoja na Tanasha ni kama yamefika mwisho, yamefika kikomo. Lakini yeye mwenyewe Tanashadonna Oketch ameonekana kabisa kwamba yeye hataki kuonyesha kabisa kwamba yeye anamchukia Simba, lakini yeye ameonyesha wazi kabisa kwamba kumsapoti mtu ambaye yani anamsapoti Diamond, anamsapoti Alikiba ambaye tunaona wazi ni kwamba ameweza kumsapoti kwa sababu wamefahamiana kwa muda mrefu sana. Na pia katika interview hiyo kuweza kuongea tu kwamba yes, ni kweli alimkatalia, maana yake kuna vitu vingi sana ameweza kukataa vya Diamond, au sio? Na kwamba inasemekana kwamba Simba ni kama alikuwa anamtumia Tanashadonna Oketch, na pia tunaona kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ni kama alikuwa anatamani kuona Diamond akiwa anafanya mambo yake, no, anatimiza wajibu wake kama baba, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa fresh kabisa. Sasa kitendo hiki tunaona wiki hii, tunaona watu wengi wameweza kuzungumza kama SNS Media, SNS wameweza kuzungumzia, Mange Kimambi ameweza kuzungumza, lakini tunaona hadi kwa Timu Zari nayo pia haya maneno yameweza kuwafikia na wenyewe kusema kwamba kumbe hata anapopostiwa mtoto wa Zari tunaona ni kama kabisa kwamba Diamond ana upendeleo, anawapendelea watoto wa Zari, anaposti akiwa katika upendo kabisa, lakini haonyeshi mapenzi ya dhati kwa NJ. Hemu imagine katika ile post aliyoposti Diamond, tunaona kabisa kwamba hakukuwepo na caption yoyote. Yaani hakukuwepo na caption ya aina yoyote ambayo Diamond aliweza kuiweka pale. Aliweza kupost tu picha, lakini aliposti tu ili mradi tu mambo yasiwe mengi. Na tukaona kabisa Simba aliweza kumposti NJ pasipo kuweka caption ndefu, ambapo kama anafanya kawaida kama anavyofanya kwa watoto wa Zari. Hii ikaashiria kabisa kwamba Diamond ana ubaguzi na anambagua Tanasha kisa Zari. Sasa bwana ni kwamba Tanashadonna Oketch ameweza sasa kuweka wazi kwamba yeye hakuna mahusiano yake yoyote pamoja na Diamond. Kwa hiyo inawezekana hata pia zile event za hapa na pale kumposti nani kumuita kuelekea pale Dar es Salaam, tunaona kabisa ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kama alikuwa anakataa. Na pia tunaona uwepo wa Tanasha katika hiyo video inaanzaje, ni kwamba idea ya Diamond ilikuwa inataka kuona kwamba Tanasha anahusika katika hiyo video, na baada ya hapo inaonyesha kabisa kwamba Diamond ameweza kuwin. Maanake angeweza kutengeneza pesa nyingi sana, lakini pia angeweza ku break the internet na ku break the internet nazungumzia, angeweza kutengeneza huge attention ya watu pia kuweza kuitazama video hiyo mara nyingi sana, kwa sababu uwepo tu wa Tanasha katika hiyo video ungeweza kumsaidia Diamond kuweza kufika mbali. Sasa tunaona Tanasha ameweza kufunguka na anazidi kufunguka, kwa sababu najua mwanzoni alikuwa anaficha ficha na alikuwa anaulizwa je, kweli Diamond anatoa matumizi? Anasema yes, anatoa kila kitu, iko vizuri, yeah, it's okay. Lakini kumbe kimoyomoyo anaumia. Na tunaona maamuzi yake anaamua kuyafanya taratibu, na kuna muda, kuna wakati anakuwa anashindwa kuvumilia, anaamua kuweka caption ambazo tunaona kama hizi kwamba you have to know it's dead and move, kwamba Yani unatakiwa ufahamu tu kwamba tayari imeshakufa, yani moyo wa Tanasha kwa Diamond tayari ushakufa. Kwa hiyo hahitaji tena kuwa karibu na Simba. Simba yeye huwaga anapenda sana attention, na Simba anatamani sana kuona kwamba Tanasha anamsaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anafikisha yale malengo yake na kuweza kufikia malengo ya kuweza kuweka watu attention, na pia kujua kabisa aha, kumbe Diamond anafanya kazi na Tanasha, basi mambo yamekuwa vizuri. Lakini imagine amekataa kiasi cha pesa ambacho angeweza kupewa na Diamond, basi jua kabisa kwamba hapo nyuma kuna vitu ambavyo vinaendelea. Pengine Tanasha ukaribu wake na Alikiba ndio unaweza unampa confidence, na unampa confidence ambayo inawezekana kabisa kwamba ndio inayomfanya kujiamini na kuona kabisa kwamba vitu vingine huwezi kutumikishwa kutumika kama toilet paper, bali watu wafanye kitu ambapo ni real kabisa, real love, pasipo kuonyesha kwamba anakutumia na pia baada ya hapo kuweza kumwacha. Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna Oketch ameweza kukataa na pia amesema kwamba inabidi Diamond afahamu mahusiano yake pamoja na Tanasha yamekufa na yameshaondoka, yani yameshapotea kabisa. Kwa hiyo Diamond sasa hivi tunaona mambo yanazidi kuwa mengi, lakini pia tunaona the way ambavyo timu Zari nao pia wameonekana kufurahishwa na kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya hivyo. Lakini pia tunaona Mange Kimambi naye pia ameonekana kuliibukia hili swala, na pia inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama sasa hivi mambo yanazidi kwenda kombo na mambo yanazidi kuwa magumu kwelikweli, na kila mtu sasa hivi anazungumzia kuhusiana na issue ya Tanasha Donna Oketch kukataa kufanya kazi na Simba, kwa sababu tunaona wanamtania na kusema kwamba endapo angekuwa ni Zari, angekuwepo Zari the Boss Lady, basi ingekuwa ni noma sana, maana Zari inasemekana kwamba hata hiyo video angeweza kuilipia. Yani imagine kwamba Zari kiukweli anawezekana pengine akailipia hiyo video, ila hatuwezi kusema hivyo, lakini tu ni utani katika internet, watu wanazidi kuongea mambo mengi sana. Tunaona mambo yamezidi kuwa mengi, na pia tunaona Diamond kila siku maadui anazidi kujitengeneza, na pia tunaona hata show zake kule Marekani tunaona inasemekana kwamba anazidiwa hadi watu na Wizkid, au sio? Kwa hiyo tunaona watu wengi sana wameonekana kuzungumzia kuhusiana na Diamond kutojaza huko Marekani, lakini pia kuhusiana na issue ya Tanasha Donna Oketch kukataa kufanya kazi na Diamond katika nyimbo ya Naanzaje. Sasa ukiangalia vizuri katika nyimbo ya Naanzaje tunaona ujumbe ambao Diamond ameweza kuuandika. Aliandika mambo mengi sana Simba. Simba ana mambo mengi sana ambayo aliweza kuiandika. Alisema kwamba yani kila akiutazama wimbo anakumbuka kipindi hicho ilivyokuwa enzi na Madam, au sio? Na baada ya hapo akaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua sana kipindi hicho. Kipindi hicho alikuwa anafanya kazi, anajifungia chumbani, anashindwa kufanya kazi. Lakini Tanasha amekataa kufanya video kuwa vixen katika video ya Naanzaje. Dondosha maoni yako katika hili, lakini usisahau kusubscribe.